Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Karibu tena katika siku yetu ya pili katika semina yetu ya umuhimu wa kukua kiroho. Umuhimu wa kukua kiroho na madhara yaletwayo na uchanga wa kiroho. Umuhimu wa kukua kiroho na madhara uchanga wa kiroho. Kama kuna jambo la muhimu sana baada ya kumpata Kristo ni kutafuta namna ya kukua. Na haki zako katika Bwana ziko kwenye umri wako wa kiroho, haziko kwenye kuokoka kwako. Utakapoangalia juu ya faida za kukua kiroho, utaona kwamba kuna vitu ambavyo watu wanazuiliwa si kwa sababu Mungu hataki kuwapa, ni kwa sababu umri wao wa kiroho hauruhusu kumiliki hivyo vitu. Hata kama baba ni tajiri, ni trilionea, ana kila kitu kwa ajili ya mwanae, kuna vitu hawezi kumpatia akiwa na umri fulani, ila kuna vitu vingine anaweza akampatia kwa umri huo. Sana sana akiwa mdogo sana atapewa kucheza na matoi. Hata kama baba yake ni bilionea, ana magari kama yadi, hakuna gari hata moja atakaloliendesha. Sio kwa sababu sio haki yake, ni kwa sababu umri wake hauruhusu kumiliki hivyo vitu kwa wakati huo. Haleluya. Kuna vitu vingine Mungu hajibu mtu, Mungu anajibu umri wa mtu kiroho. Kwa hiyo kuna vitu ukiomba, kama umri wako hauruhusu kupewa hicho kitu, Mungu atakusubiri mpaka ukue kwanza. Haleluya. Waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa pili. Tuko pale. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa pili. Baba Mungu, libariki neno lako tunapokwenda kulisikia. Roho yako na akaliatamie kwa mafuta na likalete matokeo ndani ya kila mmoja anayekwenda kulisikia. Karibu Bwana, nena nasi tunakusikia. Amen. Waraka wa Petro sura ya pili, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa pili, Biblia inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, na kwa hayo, ili kwa hayo mpate kuokolewa wokovu. Nimekwambia kukua kiroho kwenye Biblia kumenenwa kama kuukulia wokovu au kumjua Bwana, kuendelea kumjua Bwana. Hayo maneno mawili yanamaanisha juu ya mtu kukua kiroho, kuukulia wokovu au kukua katika kumjua Bwana. Kwenye bracket hiyo ndio inaitwa kukua kiroho. Haleluya. Viwango vyetu vya kukua kiroho vinaamuliwa na viwango vyetu vya kujua. Nje ya kujua, wewe bado ni mtoto mchanga, bila kujali kiwango chako cha umri wa kuokoka. Umri wako wa kuokoka haukufanyi kukua, ila kiwango unajua ndicho kinachokufanya ukue. Na mwandishi ambaye ni Petro anahamasisha watoto wa kiroho waliokuwa wamezaliwa siku za karibuni kwamba pamoja na kuzaliwa kwao lazima wawe na matamanio makuu sana ya maziwa yasiyogoshiwa, ili katika hayo waweze kukua na hatua za kukua katika wokovu walionao. Ili wakue, walitakiwa wayatamani maziwa. Sasa Biblia inasema ni maziwa yasiyogoshiwa. Maziwa yasiyogoshiwa maana yake ni neno la Mungu ambalo ndani yake halijachanganyikana na mapokeo ya kibinadamu, ila ni kama vile Mungu anavyotaka hao watu wasikie.
Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna mahali Paulo anasema sisi si kama wengine waligoshiwa neno. Waraka wa pili wa Korinto sura ya 2 mstari wa 17 anasema hivi: kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu. Pale yameitwa maziwa, hapa yanaitwa neno. Nachotaka uone anapoongea juu ya maziwa kwenye kitabu cha Petro anamaanisha nini? Anasema yatamanini maziwa ya akili yasiyofanya nini? Yasiyogoshiwa, ili katika hayo pate kuukulia wokovu. Na kwenye hii sura tuliyosoma ya kitabu cha Wakorinto anasema kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Sisi sio kama wengi waligoshio neno la Mungu, bali kwa weupe wa moyo. Unajua mtu anayehubiri kama kitu anachohubiri hakiko sawa, yeye mwenyewe anayehubiri anajua kabisa hakiko sawa. Huwezi fanya kitu kilicho tofauti dhamiri yako isikusemeshe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Unajua kuna watu ambao wanaenda kulingana na mahitaji ya watu. Kwa hiyo wanaangalia nini watu wanahitaji, wao wanaangalia kwenye Biblia ni kitu gani niseme kwa ajili ya hawa watu. Hatuendi na mahitaji ya watu, tunaenda na mahitaji ya Mungu kwa ajili ya watu. Kuna vitu watu hawahitaji, lakini ndilo hitaji la Mungu. Lazima unene kwa weupe wa moyo mbele za Bwana, kana kwamba kile unachonena ni Mungu mwenyewe angesimama angenena hicho hicho. Hayo ndio yanaitwa maziwa fresh yasiyogoshiwa, kwamba unachonena mbingu inakitambua. Msalimie jirani yako, mwambie tunapokuwa mbele za Bwana kula, ili tukue lazima tule kile ambacho kimetoka jikoni saa hiyo hiyo. Haleluya. Lazima kiwe ni chakula kimepikwa kwenye madhabahu ya Mungu saa hiyo hiyo, kinatoka kikiwa na moto hivyo hivyo, kikifika kwako kinakupa afya. Lakini kama ni kiporo tu cha kuchomolewa kwenye Biblia kwa sababu mtu amesoma Biblia na ameelewa mistari fulani, hilo ni neno ambalo limegoshiwa. Hilo ni neno ambalo haliwezi sana kuleta matokeo mazuri. Na ndio maana mtu mwenye kutafuta neno lisilogoshiwa lazima kwanza akatafute kwa Mungu na kusikia kutoka kwa Mungu kwamba Mungu anataka hao watu wasikie nini. Unapokuja na kila ambacho umesemeshwa, hayo ndio maziwa yasiyogoshiwa. Sema hayo ndio maziwa yasiyogoshiwa. Narudi tena kwenye mstari wa Wakorinto. Anasema kwa maana sisi si kama wengi, kama walio wengi. Kama walio wangapi? Ikimaanisha kwamba kupata chakula fresh sio kitu chepesi. Anasema sisi sio kama walio wengi, maana yake walio wengi ikimaanisha kwamba wanaohubiri injili ile isiyogoshiwa sio wengi sana. Paulo anasema sisi sio kama walio wengi. Ni kama anasema hivi, miongoni mwa wale wachache ambao wanatafuta kunena kinachotoka kwenye moyo wa Mungu, na mimi Paulo ni mmoja wapo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninaongea na mtu mmoja. Anasema maana sisi sio kama walio wengi waligoshiwa neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Maana yake lazima kile unachosikia kiwe ni kile kimetoka kwa Mungu saa hiyo. Elewa, kuna maneno ya Mungu aina mbili. Kuna neno la Mungu lililoandikwa linaitwa Biblia, na kuna neno ambalo Mungu analo saa hii, analo kwenye moyo wake.
Anaweza akaongea na mtumishi wake, lakini ili lijulikane kwamba limetoka kwa Mungu litakuwa na uthibitisho kwenye Biblia. Lakini lazima Mungu aongee kwanza, ndipo tuingie kwenye Biblia juu ya kila ambacho Mungu ameongea. Kabla Mungu hajanena, unafundisha maandiko. Mungu akishanena, unafundisha neno. Ninaongea na mtu mmoja. Tuko kwenye hicho kipengele ya tamanini maziwa ya akili yasiyofanya nini? Yasiyogoshiwa. Ni maziwa gani yasiyogoshiwa na ni yapi yaliyogoshiwa? Biblia inasema wazi kwamba kuna neno lililogoshiwa na neno ambalo halijagoshiwa. Sasa neno ambalo halijagoshiwa ni lile ambalo Mungu ananena sasa. Haleluya. Ngoja tusome kitabu cha Yeremia kidogo. Najua nakufundisha ili ujue umuhimu wa kuombea madhabahu kila siku ilete chakula kipya. Kila siku iombea madhabahu ipitishe chakula kipya. Haleluya. Na ni mtihani sana. Neema ya Mungu isipokuwa juu yako, ya Mungu kuconnect moyo wake na moyo wako, sio kitu. Ndio maana nasema sio wengi ambao wananena kile kinachotoka kwenye moyo wa Mungu. Kitabu hicho cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 15 mpaka ule wa 18, alafu nitaruka nitasoma ule wa 22. Biblia inasema, basi Bwana wa majeshi asema hivi, katika habari ya manabii, tazama nitawalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kufuru kumeingia katika nchi yote. Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili. Hao manabii wanafanya nini? Wanatabiri na kufundisha. Kile wanatabiri Mungu anakikataa, na kile wanafundisha Mungu anakikataa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Hajasema sio manabii wake, ila kile wanachonena saa hiyo Mungu hajanena. Okay, kwa ajili ya muda ngoja tusome mstari wa 18. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akafahamu neno lake na kusikia? Ni nani aliyetia moyoni neno langu na kulisikia? Mstari wa 22. Lakini kama wangelisimama katika baraza yangu, ndipo wangeliwasikizisha watu wangu maneno yangu, na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Angalia kitu Mungu anaongea. Hajakataa kwamba sio watumishi wake, ila anachoongea hawajafika kwake ili wasikie kutoka kwake, lakini wanaenda kufundisha na kutabiri. Unajua hakuna kitu kibaya kama Mungu akuumbue mbele ya watu. Wewe fikiria, nimesimama hapa ninaongea kwa ujasiri namna hii, Mungu atokee katikati yenu amkamate mmoja alafu aseme Mathayo anachonena sikijui. Unajua unatamani utoroke madhabahu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hawa manabii walikuwa wanaenda mbele za watu, wanasema Bwana anasema. Sasa unajua Bwana mwenyewe akamtuma Yeremia akamwambia, nenda waambie wale watu kile walichosikia kwa wale manabii, mimi sijasema nao. Hajasema ni manabii wa uongo, ila hajasema nao.
Anasema wananena maono ya mioyo yao wenyewe. Alafu anasema shida yao ni nini? Anasema kama wangelikuja barazani, sijawaona barazani. Na barazani ndipo mahali pa kuchukulia neno. Neno hatuchukui kwa kusoma. Neno tunachukulia barazani kwanza. Mungu anatupa maandiko ya kuthibitisha tulichosikia barazani. Lakini kabla hatujachukua Biblia kuanza kufundisha, lazima tusikie barazani. Barazani wamesema nini? Sasa Mungu hawezi sema kitu kinachopingana na maandiko. Kwa hiyo akisha kusemesha, sasa Roho wa Mungu anaanza kukuongoza kwenye Biblia. Hicho ndicho kinachoitwa maziwa yasiyogoshiwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ukila hicho chakula, afya yako ya kiroho inaimarika siku kwa siku. Kwa hiyo aina ya chakula ndio inayoamua aina ya mtu kukua, aina ya mafundisho. Kwa hiyo nikwambie, hatukuzi tu akili, tunakuza roho. Elewa, kuna kitu kinakuza akili. Hata elimu ya kawaida mtu anakuzwa akili, lakini elimu ya kawaida haikuzi roho ya mtu. Tofauti ya elimu ya Mungu, elimu ya Mungu inakuza ufahamu, na hapo hapo inakuza roho ya huyo mtu mwenye huo ufahamu. Kwa hiyo kuna viwili vinakuwa kwa wakati mmoja. Ufahamu wa mtu unakuwa na kiroho cha mtu kinakuwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana kuna watu wamesoma hii Biblia mpaka ni maprofesa, lakini kiroho hawajakuwa. Tena wengine hata kuzaliwa hawajazaliwa. Lakini ni watu wenye uwezo mkubwa sana wa mambo ya Mungu kwenye Biblia. Iko tofauti ya kukuza akili na kukuza akili na roho. Kwa Mungu hatukuzi tu akili. Akili ikikua na kiroho kinakuwa. Sasa chakula kinachofika kwenye roho ni kila ambacho kimetoka kwenye madhabahu ya Mungu, kinaenda moja kwa moja kwenye roho ya mtu. Lakini kila ambacho hakijatoka kwenye madhabahu ya Mungu kinaweza kikakuza tu akili. Ngoja nikwambie, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Fungua kitabu cha Zaburi. Mungu akituma neno, anatuma neno kulingana na mazingira ya watu yaliyopo. Na hilo neno likija linakuja limebeba uponyaji wa hao watu, na likiwadondokea linawatoa hapo mahali walipo. Lakini andiko linaweza lisikutoe, maana andiko halina macho. Sijui kama naongea na mtu mmoja. Andiko linakuwa kibebeo cha sauti ya Mungu. Yaani Mungu akishaongea, sasa andiko linabeba kile Mungu ameongea. Ni kama unafafanua sauti ya Mungu sasa kupitia maandiko. Lakini lazima kwanza Mungu awe amenena. Haleluya. Na ninyi washirika, msitulazimishe kuwaambia kile mnataka. Acheni tuwaambie kile Mungu anataka kwa ajili yenu. Saa nyingine tunaweza tukaongea vitu ambavyo hata nyinyi hamvifurahii. Lakini kama watu wamepinda, Mungu ataletaje baraka? Mungu hawezi leta ujumbe wa baraka wakati watu wamepinda. Mungu ataleta ujumbe wa makaribio. Ukiona Mungu anafoka, watu hawajakaa sawa. Mungu hawezi cheka wakati watu hawako sawa. Lakini ukiona Mungu analeta ujumbe wa baraka, ujumbe wa neema, maana yake anawafurahia watu wa mahali hapo. Msalimie mwenzako, mwambie tukae sawa ili kila wakati Mungu atupe chakula kile ambacho kitatusaidia. Haleluya. Okay, Zaburi ya 107. Watu wanapokaa kwenye maombi kwa jambo lolote lile, na ndio maana ukienda mahali Roho ananena, mtu yuko madhabahuni akinena, ananena utafikiri anakaaga na wewe.
Mpaka saa nyingine unaweza kusema hivi, mhubiri amejuaje kwamba haya mambo nao kuna mtu amemdokezea nini? Hajadokezewa. Ni Roho wa Bwana anajibu lile hitaji lako kupitia mhubiri aliyoko madhabahuni. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Zaburi ya 107 mstari wa 19 na huo wa 20. Biblia inasema kwamba wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Angalia mstari wa 20. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Hao watu walikuwa kwenye maombi, wanamlilia Mungu kwa ajili ya mahali walipokuwa wanapita. Angalia jawabu la Mungu lilipita wapi? Halilituma neno ili kuwaponya na kuwatoa kwenye kile kilichokuwa kinawaumiza. Kwa lugha nyingine, walipoenda madhabahuni Mungu akanena nao. Sasa Mungu anaweza akatuma neno kwako moja kwa moja. Mungu anaweza akatuma neno lako kupitia madhabahu saa ukiwa unasikiliza kama unavyosikiliza. Lakini Mungu lazima alete neno linalofanana na mazingira ya watu walioko mahali husika. Ndio maana kama wewe ni msomaji wa Biblia, yale makanisa ya Asia, kila kanisa ujumbe wake haukufanana na kanisa lingine. Kila kanisa lilikuwa na ujumbe tofauti. Kuna makanisa yalikaribiwa, kuna mengine yalisifiwa. Kulingana na Mungu alikuwa anawaonaje. Haleluya. Neno la Mungu linabeba hitaji la Mungu kwa ajili ya watu. Kile Mungu anataka watu wapokee, Mungu anakipitisha ndani ya neno lake. Kazi ya neno la Mungu ni kufunua moyo wa Mungu na mapenzi yake kwa watu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nilikuwa naongea juu ya maziwa yasiyogoshiwa. Ni maziwa gani hayo? Lazima liwe ni neno limetoka saa hiyo hiyo kutoka kwenye moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu ndilo jiko letu. Moyo wa Mungu unapotoa ni chakula fresh, ni chakula ambacho kimeipuliwa jikoni saa hiyo hiyo. Na lazima aweko mtu amefika madhabahuni. Lazima aweko mtu ameingia kwenye lile baraza la mbinguni. Na ndio maana saa nyingine mkila chakula muwe makini nacho sana. Mpaka ukijikunjie pale kwa Mungu, Mungu akusikizishe. Alafu uje upakue. Kichukulie serious hicho chakula. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie mwenzako mwambie kama hujawahi kuhubiri, hujui kazi ya kuhubiri. Wewe tafuta mhubiri alafu mwambie kazi anayoipata mpaka kwanza apate tu ujumbe. Anaweza akajifungia mahali siku 3, siku 7. Alafu ujumbe mahali alipojifungia siku 7, anakuja anaweza akaongea siku moja au wiki, alafu unajua unachukulia huyo mtu amekaa mahali siku 7, siku 21, amekaa mahali siku 40 ili Mungu aweze kumwandaa kwa hicho chakula. Ukikibeba kibebe vizuri. Wewe nikwambie, kama kuna watu wa kuambia shikamoo kila saa ni wamama wa jikoni. Mama, unavyopata shida jikoni ndivyo mhubiri naye anapata shida kwenye jiko la kiroho. Maana lazima akapige kule kwa Mungu kiive ndo akuletee wewe. Kama vile mama na yeye anapika jikoni kule ndo tukifurahie mezani. Ukiona ladha ya chakula mezani, siri iko jikoni. Ukiona mhubiri anasimama mbele yako anakufundisha unaelewa, siri iko kule jikoni na Mungu. Jikoni huwa hatuonagi, tunaonaga mezani tu. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akiona dhiki yako analeta neno madhabahuni kwa ajili yako. Na ukishasikia madhabahu imenena, anza kushangilia. Ni wakati wa Mungu kukutoa kwenye hiyo hatua. Ni wakati wa Mungu kukutoa kwenye hilo jambo. Mungu hawezi kukutoa mahali mpaka amenena. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu likija ni kwa ajili ya kuleta majibu ya Mungu kwa watu. Na Paulo anasema mimi sineni kwa kuwapendeza wanadamu. Anasema ningekuwa nawapendeza wanadamu hata sasa nisingekuwa mtumwa wa Kristo. Hiyo ni Wagalatia 1. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana nimewaambia si vyema tukuletee kile chakula unataka, tutakuletea kile chakula Mungu anataka kwa ajili yako.
Mungu ndio anajua afya yako inahitaji nini saa hii. Sikiliza nikwambie, hakuna mtoto anayemwambia mama ampe aina gani ya chakula. Mama ndio anatafuta mtoto ale chakula gani kwa ajili ya afya yake. Akishakuwa mtu mzima ndio anajitegemea kwa chakula. Lakini akiwa baby ni mama ndio anatafuta nini cha kumpa mwanae ambacho akila mtoto wake atakuwa katika afya. Na Mungu na yeye ndiye anayetutafutia chakula. Yeye ndio anayejua chakula kipi akitulisha tutaenda wapi. Kwa hiyo anapitisha kwa watumishi wake. Watumishi wanakuwa ndio buffet la Mungu saa hiyo. Mzalia mwenzako mwambie, ukiona mtumishi amesimama mbele yako, mwambie ni buffet limepangwa. Pakua cha kwako vile unataka. Haleluya. Nikuombe tu kwamba usiwe kama Waebrania ambao walikuwa wavivu wa kusikia. Wewe uwe mtu mwenye njaa kila saa. Na nakwambia Mungu atakuletea chakula fresh kila saa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kula ili ukue. Hakuna kukua automatic. Unakuwa kulingana na kiwango chako cha kula. Ukila kidogo unakuwa kidogo. Ukila sana unakuwa sana. Msalimie mwenzako mwambie jirefushe haraka, Mungu anataka kukutumia. Kuna umri ukifika ndio mbingu inaanza kukuamini. Hata kama mbingu ina mambo makubwa na wewe, kuna umri wa kiroho lazima ufikie, ndio mambo haya yaruhusiwe kukutokea. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anabana kwa sababu umri hauruhusu. Haleluya. Kitabu kile cha Luka, kwa faida ya wale ambao labda hatukuwa nao darasani jana. Luka ile sura ya kwanza mstari wa 80. Luka 1:80 na Luka 2:40. Yule mtoto akakua. Kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, fanya nini? Yatamanini maziwa ya akili ili mpate kukua. Yule mtoto akafanya nini? Akakua. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Yule mtoto akakua, kawekwa alama ya koma, akaongezeka nguvu rohoni. Mungu wetu asifiwe. Maana yake kuna viwango vya nguvu vinaambatana na kukua. Kuna viwango vya nguvu vinaambatana na nini? Na kukua. Ukianza kukua, kuna vitu Mungu anakuamini navyo. Kama ni mtumishi wa Mungu, kuna aina ya mafuta huwezi tembelea mpaka kiroho uwe umeaminiwa. Kabla Mungu hajakuamini kiroho, hawezi kukuamini kwa mafuta. Kinachodai mafuta ni umri. Umri wako kiroho ndio unaodai mafuta gani utembelee. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na mafuta makubwa sana, na saa nyingine hata katika ulimwengu wa roho anaona anafanya mambo makubwa sana, lakini umri saa nyingine Mungu akiangalia ana adjust mafuta. Yule mtoto alipokuwa aliaminiwa kwa nguvu, akakua, akaongezeka nguvu rohoni. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ile sura ya pili 40 kuna kitu kinachofanana na hicho hicho, lakini hapo kuna vitu vimeongezeka kidogo. Anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kukua kiroho kunaachilia vitu vingine na vyenyewe kukua. Maeneo mengine yote yanacheleweshwa mpaka eneo la kiroho limekaa sawa. Neema ya Mungu inaweza ikachelewa kufunuliwa kwa sababu kiroho hakiruhusu. Lakini Biblia inasema huyu mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, na kwa sababu ya kile kiwango alikuwa amekuwa, kuna hekima ambayo alikuwa ameifikia. Amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa kwa ajili ya muda ninaomba niende kwenye kipengele cha leo. Nataka tuangalie maeneo ya muhimu yanayokuwa. Maeneo muhimu yanayokuwa. Mwanadamu ana maeneo kadha wa kadha ambayo Mungu lazima amkuze kabla hajaanza kumtumia au kuachilia mambo makubwa kwake. Jana tulianza kipengele cha kukua katika kumjua Mungu. Eneo la kujua, eneo la kwanza kabisa la kujua. Hilo ndilo eneo la kwanza kabisa na la muhimu, eneo la kujua. Kitabu kile cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18. Wakati Mungu anapotaka kufanya jambo lolote na mtu, hawezi kufanya na yeye zaidi ya kiwango cha kujua kwake. Haleluya. Kujua ndio zao la utendaji. Mungu atatenda nini na mtu inategemeana na amefikia ngazi gani ya ujuzi, ngazi gani ya kujua. Biblia inasema hivi kwenye hicho kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18 na ile sura ya kitabu cha Hosea 6:3 tulisoma jana, tutarudia kidogo hapo alafu tutaendelea. Anasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Kuna maeneo mawili yametajwa hapa. Anasema kuweni katika neema, na eneo la pili kuweni katika kumjua Mungu. Ni maeneo ambayo mtu wa kiroho anatakiwa akue. Kiwango cha neema kinatakiwa kukua na kiwango cha kumjua Mungu kinatakiwa kukua. Lakini naomba niweke kiwango cha neema pembeni. Inawezekana tusikizungumzie au tutakizungumzia endapo itampendeza Bwana. Naomba tuende na ile eneo la kukua katika kumjua Bwana. Hilo ndilo eneo ambalo tutaenda nalo saa hii. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema na tukue katika kumjua Bwana. Kila mtu aliyeokoka hitaji lake mojawapo la lazima ni kumjua Bwana. Na kama kuna eneo Mungu anasikitika sana ni kuona ana watu wasiomjua. Kitabu kile cha Yeremia, Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 na 24. Furaha ya Mungu ni kiwango watu wake wanamjua. Elewa, mtu mwenye ufahamu fulani hata kwenda naye katika utendaji inakupa wepesi kuliko mtu asiye na ufahamu katika jambo hilo. Inamrahisishia Mungu sana kuingia kwenye wajibu na mtu mwenye ufahamu kuliko na mtu asiye na ufahamu. Na ndio maana kiwango chako cha ufahamu kinamvutia Mungu sana. Msalimie jirani yako, mwambie unapokuwa mtu wa ufahamu, ufahamu ni kivutio kikubwa sana cha Mungu kutembea na wewe na kufanya kazi. Yeremia 9 mstari wa 23 na 24. Anasema Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifue na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Biblia imezungumza na imeweka wazi. Kuna maeneo ambayo kuna vitu mtu akifikia au kuna maeneo mtu akifikia anaweza akajiboost au akajisifu kwa hayo. Mojawapo ni kiwango cha elimu. Anapozungumza hekima maana yake elimu. Cha pili ni utajiri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Cha tatu ni nguvu. Anasema mtu asijisifu kwa ajili ya mambo hayo, asijisifu kwa ajili ya hekima. Mwenye hekima asijisifie hekima yake, mwenye nguvu asijisifie nguvu alizonazo, mwenye mali na utajiri asijisifie utajiri wake. Anasema ajisifie na ajisifu kwa sababu hii, kuwa ananifahamu mimi Mungu na kunijua. Yaani mahala ambapo unaweza ukajisifia na Mungu akakuelewa ni kiwango chako cha kumfahamu na kumjua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ikimaanisha kwamba mtu mkuu kabisa huku duniani ni mtu mwenye level za juu kiroho. Level zako za kiroho zinamvutia Mungu kuliko kitu kingine chochote ambacho ulicho nacho. Mungu hastaajabishwi na chochote ulicho nacho, lakini Mungu anavutwa sana na kiwango cha ufahamu katika kumjua yeye. Kiasi ambacho Biblia inasema mtu akifika kwenye hiyo ngazi anaweza akajisifu na mimi Mungu nikamuelewa, lakini anasema kitu kingine chochote sioni sababu ya mwanadamu kujisifu. Sio hekima alionayo duniani, sio utajiri alionao duniani, sio eneo la nguvu alizonazo huku duniani. Anasema hayo yote sioni sababu, lakini aliyenijua ana sababu ya kujisifu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana yake ni kiu ya Mungu na ni shauku ya Mungu walioitwa kwa jina lake wamjue. Msalimie mwenzako mwambie kumjua Mungu ni hitaji la Mungu kwa ajili yako. Fungua kitabu kile cha Isaya sura ya kwanza. Kumjua Mungu ni hitaji la Mungu, ni hitaji kubwa sana la Mungu. Ni hitaji kubwa sana la Mungu. Haleluya. Msalimie mwenzako mwambie Mungu akupe kiu na shauku kwa ajili yake. Aweke ndani yako njaa kwa kweli. Njaa isiyoneneka ambayo haitoshelezwi na kitu kingine isipokuwa umekaa mbele za Bwana. Wimbo kitabu cha Isaya, Isaya 1 mstari wa 2 na wa 3. Hitaji kubwa la Mungu ni walioitwa kwa jina lake kumjua yeye. Anasema, sikieni enyi mbingu, tegeni sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Katika mstari wa 3, ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Unajua ni kama Mungu anaongea kwa masikitiko. Anasema ng'ombe amjua bwana wake na punda anajua kibanda cha bwana wake, ila Israeli hajui. Ni kama anapata shida na level ya ufahamu ya Israeli. Mungu anapoangalia watu wake na kiwango chao kidogo cha kumjua, Mungu anapata shida na hao watu. Na nitakwambia kwa nini anapata shida na hao watu. Kuna vitu hawezi kuwafanyia. Ni kama mtu asiyejua, ni kama pia anamlimit Mungu kufanya. Kuna mambo atatamani kufanya anajizuia. Sasa ataona watoto wanalia tu, Mungu Baba, mbona umetuacha? Anasema sasa nipite wapi? Ufahamu wenu hauruhusu. Hivi naongea na mtu mmoja. Anaongea mstari wa 3 umesababisha mstari wa pili. Japokuwa mstari wa pili ndio umetangulia. Kwa sababu hawakumjua Bwana, Kwa sababu viwango vyao vya kumjua Bwana vilikuwa duni. Bwana alipowalisha, badala ya kudumu kwa Bwana kwa sababu wameona wema wa Bwana, ndio walimwacha Bwana. Shida ya mtoto, ukimpa pipi, hey, utamuona hapo ndani ni nje. Chochote utakachompa ataenda kwa marafiki zake. Angalia sasa. Yaani hata kumwambia kaa hapo, lia hapo, utamkuta nje. Na wana wa Israeli Bwana alipowatendea mema, akitaraji kwamba nimewatendea mema ili kuwaweka wanangu sawa na mimi, akawakuta nje. Na hapa anasema nimewalisha watoto nao wameniasi. Wewe nikwambie, mtu ambaye Mungu ana garanti naye kwamba hata akimbariki hawezi banduka kwake, ni mtu mzima katika Kristo Yesu. Hata apewe nini, hata awe bilionea, utamkuta yuko kwa Yesu anadunda tu. Pesa anaona kama makaratasi. Ngoja nikwambie, Mungu hataki kutupoteza. Mungu anapenda kutubariki, lakini pia hapendi kutupoteza. Mungu hapendi baraka zituchomoe kwake. Anataka baraka zitufanye tudumu zaidi kwake. Lakini kinachokushikilia kwa Bwana ni kiwango chako cha kumjua. Ukimjua Bwana, hakuna cha kukuondoa kwa Bwana. Kiwe ni chema kiasi gani au kiwe ni kibaya kiasi gani, hakuna wa kukuchomoa hapo. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini Mungu anatamani watu wamjue. Ni kwa sababu ana vitu vingi vya kuwapa, lakini amesha testi wanadamu na ametembea nao umbali mrefu kuanzia Adamu mpaka leo. Ameshajua mwanadamu asiyemjua kwa undani, akifikia level fulani ya maisha, kuna namna hali ya kurudi nyuma kiroho inatokea. Hivi naongea na mtu mmoja. Ngoja nikwambie, watoto wawili walienda kwa baba yao. Hiyo ni kwenye Biblia. Hawajatajwa kwa majina, ametajwa tu mkubwa na mdogo. Yule mdogo ndio alienda akamwambia baba, tumefikia utu uzima na sisi tupe urithi, tugawie mali ili kila mmoja awe na cha kwake. Baba na yeye, najua mpaka mtoto aende kwa baba, maana yake baba anasema sasa hawa vijana wangu wameanza kukua. Baba akasema haya, muite kaka yako. Akawapa urithi. Ngoja nikwambie, yule wa kwanza ambaye yule mkubwa, kwa sababu ni mtu mzima sasa, alipopewa urithi hakuchemka. Aliyechemka ni yule mdogo. Ndio maana Mungu yuko makini sana na anampa nani nini. Yule mdogo alichemka. Baada tu ya urithi aliuza kila kitu, akakusanya pesa, akaenda akazitapanya na makahaba. Baada ya muda hana kitu mkononi, alafu anarudi tena kwa baba yake. Mali zinahitaji ufahamu. Mali zinahitaji mtu aliyekuwa. Ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu, ndivyo mema haya yatakavyokujia. Kuna mema yamezuiliwa, yanasubiri kiwango cha kujua. Ngoja nikwambie, aliyetuumba ni Mungu. Anajua kabisa tulivyo. Hakuna kitu Mungu anaenda kusomea kwa ajili yetu. Hivi niko na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Nachotaka uone ni hitaji kubwa la Mungu la watoto wake kumjua. Na anasikitika sana. Anasema jamani, ng'ombe wamjua bwana wao, punda anajua kibanda cha bwana wake, watu wangu hawanijui. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Ninaongea na mtu mmoja.
Msalimie mwenzako, mwambie tafuta sana kujua. Kama kuna kitu duniani cheza nacho kwenye maisha yako, tafuta sana kujua. Tafuta sana kufanya nini? Kujua. Kiwango chako cha kujua kinainua kiwango chako cha maeneo mengine. Kabla Mungu hajainua maeneo mengine, anainua kwanza kujua kwa mtu. Kujua ni nguzo za kushikilia maisha yako mengine yote. Kabla hilo eneo halijasogea, maeneo mengine Mungu hawezi kuyasogeza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Utoto ni wa akili, utoto wa kiroho ni wa akili zaidi. Sema utoto wa kiroho ni wa kiakili zaidi. Sio wa miaka uliookoka. Utoto wa kiroho ni wa kiakili zaidi. Ni kiakili zaidi. Kitabu kile cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Haleluya. Umri wa kiroho ni wa kiakili zaidi. Na saa akili inakuwa, akili inaenda inalisha roho yako. Mwanadamu ana ufahamu wa aina mbili. Ana ufahamu wa kawaida unaompa kuhusiana na ulimwengu wa mwili, na ana ufahamu wa rohoni unaolisha roho yake. Mungu wakati akinena au wakati sasa huko kama unavyonisikiliza hivi, kuna ufahamu wa aina mbili kwa wakati huu unafanya kazi. Ufahamu wako wa kawaida unafanya kazi ili kuhusiana na mimi, lakini ufahamu wako wa rohoni unapokea ili kusafirisha kupeleka kwenye roho yako. Ninaongea na mtu mmoja, ngoja nitakupa kwenye Biblia. Kitabu hicho cha Wakorinto wa kwanza, hiyo sura ya 14 mstari wa 20, Biblia inasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuze watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Paulo anaongea na Wakorinto. Unajua, moja ya kanisa ambalo lilipokea neema kubwa ya vipawa vya Roho Mtakatifu ni Wakorinto. Lakini walipokea vile vipawa wakiwa hawajakuwa kwa viwango vizuri, na vilianza kuleta shida. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukitaka kusoma habari za karama na huduma, moja ya kanisa ambalo lilitembea sana na hiyo neema ilikuwa ni Wakorinto. Lakini walipokea vitu vya rohoni wakiwa na ufahamu ambao haujaendelea sana rohoni. Paulo anawasaidia, anawaambia hivi, ndugu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuze kuwa watoto, bali katika uovu mgeuze kuwa watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Unajua, ni kama aliona wanaakti kama mtoto. Sikiliza nikwambie, unaweza ukasikia mtu akisema mimi sio mtoto. Na saa nyingine unaweza ukamwambia mtu kwa nini uko kama mtoto? Unajua, mpaka umwambie mtu kwa nini uko kama mtoto, maana yake amefanya kitu ambacho mtu aliyetakiwa kufanya hicho kitu ni mtoto. Paulo anaponena kwamba msio watoto katika akili zenu, maana yake haongei na watoto, anaongea na watu wazima, lakini wanao akti kama watoto. Utendaji wao ni kama watoto, hali yao ni kama watoto. Anasema no, ninyi ni watu wazima. Msalimie mwenzako, mwambie usiwe mtu mzima umri, mwambie uwe mtu mzima na akili pia.
Maana unajua kuna mtu mzima wa umri tu, ukimleta kwenye mambo mengine anakuwa mtoto kabisa. Msalimie mwenzako mwambie endeleza akili, vinginevyo utakuwa mtoto ukiwa na mvi. Yaani utakuwa ni mtu mzima muonekano, lakini kwenye utekelezaji wa mambo mengine ni mtoto kabisa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa kinacholeta mtu kuwa mtoto katika akili, mtoto utamtambuaje? Mtoto utamtambuaje? Kitabu hicho cha Wakorinto wa kwanza hiyo sura ya 13 mstari wa 11. Haleluya. Mtoto ana akili finyu sana. Sema sifa ya mtoto, ana akili finyu. Ana akili kadogo. Ana akili finyu. Kwa hiyo uwezo wake wa kufikiri mambo ni mdogo. Hivi naongea na mtu mmoja. Ngoja tusome hapo. Anasema nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimebatilisha mambo ya kitoto. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa mujibu wa Biblia kuna mambo ya kitoto na kuna mambo ya watu wazima. Kwa hiyo utajua mtu ni mtu mzima kulingana na anavyonena na anavyofanya. Paulo anasema nilipokuwa mtoto nalinena kama mtoto. Na kinachomfanya anene ni ufahamu wa kitoto alionao. Sikiza nikwambie, mwanadamu ananena kulingana na akili yake. Saa mtu akinena ana present kilichoko kwenye akili. Kwa hiyo ukitaka kujua mtu akilini yuko smart kiasi gani, msikilize. Na kitu kingine kinachoonyesha akili ya mtu ni saa anatenda. Akitenda ni kile kilichoko akilini anakionyesha kwa njia ya matendo. Akinena ni kile kilichoko akilini anakionyesha kwa njia ya kuongea. Kwa hiyo maneno ya mtu na matendo ya mtu yanawakilisha akili ya mtu. Ukiona mtu ameokoka kitu kidogo tu analalamika, huyo ni baby. Unajua baby hajui kusukuma kitu. Sikiza nikwambie, mtoto mdogo ongea yake ni kulia. Wamama tuko pamoja. Mtoto mdogo kama pampers imeloa atakwambia kwa kulia. Kwa hiyo mama ndio atakaye kwenda kuangalia kwa nini mtoto analia. Msalimie mwenzako mwambie ukiona unalialia vitu vidogo vidogo mwambie wewe ni baby. Yaani unajua ukiona kitu anacholalamika ukikompea hicho kitu na yeye havifanani. Shida ni umri wa kiroho. Umri wa kiroho hauna uwezo wa kubeba mambo magumu. Mtu mzima anaweza akabebana na jambo na usijue kwamba ana jambo. Anaweza akapita na jambo mpaka akafika ng'ambo ya pili na hakuna mtu anayejua anapitia nini. Ukimkuta kanisani anasifu, anaruka, anaimba, ananena kwa lugha, utasema kama kuna mtu ana maisha si ni huyu. Akikufungulia moyo wake mahali anapopita, utapanda mlimani kwenda kumwombea.
Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtoto mdogo mfinye, ukimfinya kidogo tu, hey, yana atalia, utafikiri umemchoma na moto. Zalia wenzako nimwambie ukiona kitu kidogo tu na mwambie hiyo ni dalili ya kuwa baby. Hiyo ni dalili ya kuwa baby. Ukiishi na baby uwe na kifua kipana. Msalimie mwenzako mwambie hama kwenye ubebi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Paulo anasema tangu nilipokuwa mtu mzima nimebatilisha mambo ya kitoto. Sema kuanzia leo nayabatilisha mambo ya kitoto. Lazima tupige hatua tuame kwenye utoto ili tuweze kufika mahali pa kuaminiwa na mbingu kwa mambo mengine. Lakini anasema naliwaza, nalinena kama mtoto, nalifahamu kama mtoto, nalifikiri kama mtoto. Kimaanisha kwamba mtoto ana fikra finyu, haoni mbali, hana kesho. Mtoto hana kesho. Mtoto ana leo tu. Zayo unaweza kumwambia kama una leo tu, mwambie wewe ni baby. Mtoto anajua kila amekula sasa basi. Baada ya hapo anajua kesho mama analeta. Lakini mtu mzima ana upeo wa kuona mbali, ana upeo wa kusoma mazingira na kuamua nini cha kufanya. Anajua kipi cha kunena, kipi cha kunyamaza. Ninaongea na mtu mmoja. Mtu mzima amepevuka kihekima, ana busara ya kutosha, ananena kwa kufikiri. Ukioa mtoto na ukiolewa na mtoto, hiyo ndoa utakao enjoy. Msalimie mwenzako mwambie sio kila suruali imekuwa na kila sketi imekuwa. Kuna zingine utafikiri zimekuwa, kakae nazo ndani ndio utajua. Ndio utajua hivi. Haleluya. Mungu wetu asifiwe. Usiwe mchanga. Mtu anaponena au ukisoma kitabu cha mtu au ukisikia akinena, ni kama anafunua ufahamu alionao. Kuongea ni kufunua ufahamu. Ni kitabu cha ufahamu kinaongea, ni kurasa. Msalimie mwenzako mwambie kunena au muonekano wako ni kurasa zako za ufahamu tunaziona. Ngoja nikupe maneno machache. Fungua kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Haleluya. Mwanadamu kule ndani ana kitabu cha maisha yake. Yaani wakati mtu anapozaliwa ni kama kununua notebook ambayo haijaandikwa. Kila akisikia kuna kitu kinaandikwa. Kila akisikia. Alafu cha ajabu, mwanadamu ana kitabu kikubwa ambacho huwa hakijaagi.
Ndio maana hakuna siku akili yako itakwambia nimejaa, sina mahali pa kuweka taarifa nyingine. Kila taarifa mpya ina mahali pa kuingia. Hivi naongea na mtu mmoja. Hata unaweza ukasoma vitabu vinavyoenea container na hakuna siku akili itakwambia aisee nimechoka kubeba. Ukisoma hiki bado kina nafasi ya kuingia. Kapasiti yako ya akili ni kubwa sana. Naongea na mtu mmoja. Sasa ngoja nikwambie, angalia sana ukitaka kukua vizuri. Angalia sana unasikia nini, angalia sana unasoma nini, na angalia sana unatazama nini. Maana kila ukisikia kuna kitu kinaandikwa. Kila ukisikia kuna kitu kinaandikwa. Kila ukisoma ni kama unahamisha yale maandishi, unahamishia huko. Kusoma ni kuhamisha maandishi kutoka kwenye karatasi kuyahamishia kwenye ubongo wako. Baada ya muda kile ulichosoma utakuta kinaimba kichwani. Ndio maana unaweza kumuuliza mtu akakwambia kitu kwa kichwa alichosoma. Maana yake yale maandishi yameshaandikwa kwenye kitabu chake sasa cha ufahamu. Yako recorded huko. Mungu asifiwe. Siku moja Mungu akaleta kichwa cha mhubiri mmoja. Yaani kule kwenye kichwa chake ni library. Kichwa chake ni nini? Library. Yaani kichwa kina mavitabu. Mavitabu. Alafu kule rohoni ni kama huyu mtu ana chakula ambacho akiishi. Ninaongea na mtu mmoja. Lakini kule rohoni kichwa chake ni vitabu tu vimepangwa hivi. Alafu wakati huo malaika akaja na kitabu kingine akaweka. Huyo mtumishi yuko hapa hapa Tanzania. Malaika akaja na kitabu kingine akafungua kile kichwa, yani kinafunguka hivi, alafu malaika anakifungua anakifunika tena. Akaingiza tena kitabu kingine kipya. Nikajua ni ufunuo mpya umekuja. Ukiona mtu ananena mfululizo na akaukiwi, hiyo kichwa hiyo ni library. Kuna mtumishi Tanzania hii ni maktaba ya Mungu. Ile kichwa ina vitabu vya kutosha. Mungu asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie kichwa chako ni library ya Mungu. Mahali ambapo watu wanaweza wakaja wakajisomea. Unajua wanafunzi saa nyingine wanaenda library kwenda kusoma. Vitabu sio vya kwao. Wanaenda pale wanalipa alafu wanasoma. Wakimaliza kusoma wanaacha kitabu hapo. Na kuna mtu ni library. Ukikutana naye hivi, ni library umekutana naye. Soma haraka. Soma upate huko vya kwako, soma. Sio mtu anaongea, hiyo ni library imefunguliwa. Bwana asifiwe. Ninaongea na mtu mmoja. Biblia inasema hivi kwenye hicho kitabu cha Wakorintho. Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni moyo wa nyama. Nachotaka uone, Paulo anasema ninyi ni barua yetu ambayo inasomwa na watu wangapi? Watu wote. Sasa nikwambie, mwanadamu ili abadilike na awe na shuhuda huko nje, watu waweze kuyatamani maisha yake, lazima kwanza awe ameandaliwa kwa kufundishwa.
Paulo aliwaingiza hawa watu kwenye kuwafundisha. Kumbe wakati akifundisha yeye ni kama anaandika, akifundisha ni kama anaandika, akifundisha ni kama anaandika. Baada ya muda hao watu wakipita huko, unajua kabisa hawa watu ni watu wengine. Huko nje huko Paulo anakutana na shuhuda za washirika wake. Ndio nikwambie, mshirika akifanya vibaya, aibu sio ya kwake tu, ni aibu ya mchungaji wake. Biblia inasema hivi, kama alivyo kuhani, maana yake watu hufanana na kuhani kwa sababu ya kile kinachotoka kwa kuhani kwenda kwao. Kila neno linalokuja kwako ni kama linaandika maisha yako. Kila likija linaandika maisha yako. Baada ya muda hilo neno linakugeuza na kukufanya kuwa mtu mwingine. Ninaongea na mtu mmoja nafikiri. Sasa Paulo anawaambia Wakorinto, ninyi huko nje ni barua inasomwa na watu wote. Alijuaje kwamba inasomwa na watu wote? Maana yake alikuwa anasikia sifa. Hivi naongea na mtu mmoja. Mtu ambaye hajapita kwenye service nzuri ya mafundisho, ana maeneo yenye mapungufu ambayo saa nyingine hayampi Yesu ushuhuda mzuri. Paulo anasema na nilipokuwa mtoto nalinena kama mtoto. Muulize mwenzako, mwambie ukikaa katikati ya watu unaongeaga nini? Kuna watu wameokoka wakikaa katikati ya watu ambao yaani ukiona mizaa walionayo, yaani kitakachokuonyesha tu kwamba huyu mtu ameokoka ni kusema Bwana asifiwe, lakini mambo mengine yote ni kama mtu wa dunia kabisa. Sio kwamba hajaokoka. Huyo ni baby. Mwambie mwenzako, mwambie nimetambua sasa. Kumbe ndio maana unaongeaga hivyo. Mwambie wewe ni baby. Mtu ameokoka anakunywa mizaa kama anakunywa maji. Haleluya. Anasema ninyi ni barua ambayo haikuandikwa kwenye mawe, imeandikwa kwenye moyo, na mtu huyanena ya ujazao moyo wake. Kama moyo umejazwa na neema ya Mungu na mafundisho, nakwambia ukikaa na mtu unaongea habari za Yesu, ukiongea na mtu unamshuhudia habari za neno la uzima, kila ukiongea angalau maneno 10 kuna mstari unatoka. Watu wataanza kusema hebu acheni na huyu mlokole. Alafu kingine anasema mlokole ameingia nyamazini. Sasa wenzako mwambie hivi pale kanisani kwako wanakuelewaga? Na ngoja nikwambie siri, hata wale wasiookoka kuna roho ya Mungu pamoja nao, haiko ndani yao, inawaonyesha kabisa na wanajua mtu aliyeokoka. Wao ndio wa kwanza kukukosoa. Umeokokaje mbona una hasira namna hii? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie wewe ni barua ambayo imechapwa wakati wa mafundisho. Wewe wakati ukifundishwa hivi ni kama mtu anachapa, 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 anatype, anatype. Ukitoka hapa ziko kurasa kadhaa zimeshataipiwa. Baada ya muda utaanza kuziongea kesho, na ndio yatakayokuwa maisha yako. Msalimie jirani yako, mwambie wewe ni barua. Sasa elewa, barua ukiandika chochote itasomeka hivyo hivyo. Ndio maana uwe makini sana, ni kipi unakiruhusu kwenye maisha yako, maana baada ya muda kitasoma hivyo hivyo. Mungu wetu asifiwe. Kitabu kile cha Waefeso, mwanadamu anenapo, au ukiona kitabu Cha mtu unakisoma ni kama unashare naye mawazo alionayo. Ndio maana ukitaka kuwa mkuu, soma vitabu vya watu wakuu. Utafanya kazi na mawazo makuu. Haleluya. Kila mtu anayefanya kitu anachofanya sasa, ukimkuta mtu ofisini, elewa kilichomweka hapo ofisini, alikariri mawazo ya wengine. Kwani shule ni kufanya nini? Ni kukariri. Unaposema mtu amesoma sana ni kama amefanya nini? Amekula vitabu vya wengine. Amekariri. Mpaka mtu awe engineer, anakariri vitabu vya wenzake mainjinia. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie ukitaka kujua mtu yukoje, angalia kile anatoa ndani yake. Ndio maana Biblia inasema neno la Kristo likae ndani yetu kwa nini? Kwa wingi. Likikaa ndani yetu kwa wingi, linatupa hekima yote ya kimungu. Kwa hiyo utanena kwa hekima, utanena kwa busara. Neno la Mungu ndilo linalotuhekimisha. Naongea na mtu mmoja. Sema neno la Mungu limebeba hekima ya Mungu. Kitabu hicho cha Waefeso 3:1 mpaka 3. Alafu tutaenda kwa Timotheo kidogo pale. Anasema, kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo kwa ajili yenu ninyi mataifa, ikiwa mmesikia habari za uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulisha siri. Nalijulishwa siri hiyo kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Angalia mstari wa 4. Kwa hayo msomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Narudia tena mstari wa 4. Kwa hayo myasomapo maweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Maana yake ukisoma kitabu cha mtu unapata ufahamu alionao katika Kristo. Au ukimsikiliza unapata ufahamu alionao katika Kristo. Kile mtu anaandika ni kile kilicho kwenye ufahamu wake, na kile mtu anaongea ni kile kilicho kwenye ufahamu wake. Ndio maana mtu wa rohoni akikaa na wewe dakika 5 anajua wewe ni wa mwilini kiasi gani na ni wa rohoni kiasi gani. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie uwe mtu wa kukaa katika neno mara nyingi. Mwambie litakuhekimisha na utatembea katika hekima ya Mungu. Nimeongea na mtu mmoja. Biblia inasema hivi, kitabu kile cha Timotheo. Timotheo wa kwanza. Anasema Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na katika kufundisha. Usiache kutumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kuwekewa mikono ya wazee. Anasema uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Nachotaka uone, anasema, ngoja nisome mstari wa 13 alafu niruke nisome huo wa 15. Hata nitakapokuja Ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Uyatafakari hayo, yani hayo unayoyasoma, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Sema, ili kuendelea kwake kuwe dhahiri kwa watu wote. Alitakiwa asome, ikimaanisha kwamba mwanadamu hawezi kuendelea zaidi ya ufahamu alionao. Ili kuendelea kwake kuwe dhahiri, alitakiwa alishe sana ufahamu wake. Paulo anamwambia Timotheo, wewe ni mwanangu wa kiroho, ufanye bidii katika kusoma. Hiyo ni hatua ya kwanza. Anamwambia na katika kuonya na katika kufundisha. Kwa lugha nyingine, huwezi kufundisha na kuonya zaidi ya kiwango unasoma. Na ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wengine wote, kitakachokufanya uendelee na uwe dhahiri kwa watu wengine wote ni kiwango chako cha kusoma na kutafakari. Ninaongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako, mwambie endeleza ufahamu. Mwambie ufahamu utakung'arisha mbele ya wengine. Ufahamu utakung'arisha mbele ya wengine. Utakung'arisha mbele ya nani? Mbele ya wengine. Hiyo Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 na ule wa 16. Anasema bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni kina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Paulo anamwambia Timotheo kwamba alikuwa na hekima iliyotokana na mafundisho aliyofundishwa, kwamba neno la Mungu linamhekimisha mtu, linampa mtu hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu inakuja kwa njia kuu mbili, kwa njia ya kuvuviwa na roho ya hekima na kwa njia ya kufundishwa. Haleluya. Paulo anazungumza juu ya yeye amejifunza tangu utoto, na yale maneno ambayo alijifunza tangu utoto yakamhekimisha. Kama unataka kuwa mtu mwenye hekima ya Mungu, moja ya jambo litakaloleta hekima ya Mungu kwako ni kujifunza. Unaweza kusema si huyu mtu ana hekima. Inawezekana kuna vitu vimemfanya akafikia hiyo hekima alionayo. Haleluya. Ngoja nikwambie ukweli. Kichwa kikishashiba kinatulia. Ukiona mtu ana mawenge, ana kichwa kitupu. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, ukiona debe linalia halina kitu. Debe lililojaa huwa linanyamaza kimya. Kapige debe lililojaa maji, lipige kama utasikia linalia. Alafu piga lile ambalo halina kitu usikie kelele yake. Hekima inakupa kuwa mtu mwenye nidhamu, inakuadibisha, unaishi maisha yenye heshima. Paulo anamwambia Timotheo, yashike yale uliyofundishwa tangu utoto, yana uwezo wa kukuhekimisha. Niko na mtu mmoja nafikiri. Msalimie jirani yako, mwambie uwe mtu wa kutaka sana mafundisho katika Mungu. Ngoja nikwambie sasa, tunakaribia kwenda kumaliza. Katika Mungu kuna kina, kuna kimo, kuna mapana na kuna marefu.
Mungu ni mpana kiasi ambacho hata malaika walioko mbinguni hawajaweza kumjua bado, na wanakaa naye siku zote. Kama kuna kitu hakina mwisho ni kumjua Mungu. Ndio maana Biblia inasema na tukaendelee kumjua, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 3. Msalimie mwenzako, mwambie nenda kina kirefu na Mungu. Mwambie tafuta ufahamu. Tafuta ufahamu. Nenda kina kirefu, tafuta ufahamu. Haleluya. Waefeso sura ya 3. Alafu kuna kitu ambacho tutaenda kuomba. Waefeso sura ya 3 mstari wa 17 mpaka ule wa 19. Anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Hebu tusome huo mstari wa 18. Pamoja na watakatifu. Ndio. Ndio. Haleluya. Yaani watakatifu wote wanatakiwa kuelewa mambo mangapi? Manne. Kuelewa upana, kuelewa urefu, kuelewa kimo na kuelewa kina. Anazungumza na wale ambao Kristo tayari yuko ndani yao. Anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Lakini sio swala tu la Yesu kukaa ndani yetu kwa imani. Tunatakiwa kwenda kina pamoja naye. Mwambie mwenzako kuokoka ni kuanza safari ya kwenda kwenye kina na Bwana, kwenye marefu, kwenye mapana. Yaani wewe kuifikiri umemjua Bwana, bado hujamjua Bwana. Mitume walitembea na Bwana hivi miaka 3.5 wanatembea naye. Siku moja akawa yuko kwenye merikebu. Kile chombo kikaanza kupiga upepo, maji yakaanza kuingia ndani. Unajua Bwana alikuwa amechoka na huduma, amepumzika. Wakaenda wakamwamsha, Bwana tunaangamia, mbona hutujali? Bwana akaamka. Alipotoa amka akanyosha mkono hivi, upepo ukatulia. Unajua walisemaje? Huyu ni nani hata pepo wanamtii? Kumbuka wanakaa naye siku zote, lakini kwenye kona hiyo hawamjui. Ukifikiri unamjua Bwana, hujamjua bado. Bwana ana kina, Bwana ana marefu, Bwana ana mapana, Bwana ana kimo. Ukienda juu hakuna mwisho, ukienda mapana hakuna mwisho, ukienda kina hakuna mwisho, ukienda kwenye marefu hana mwisho. Huyo ndiye Mungu tunaishi naye. Siku moja nilisoma kitabu cha mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Rick Joyner, ambaye Bwana alimpeleka mbinguni. Kile kitabu kimenishangaza sana. Alienda akakutana na Petro, akakutana na Paulo. Petro akamwambia, niko huku mbinguni bado najifunza. Alafu anasema bado kuna miaka 500 kwa namba ya duniani ni hitimu. Kumbuka ni miaka 2000 sasa imepita na zaidi. Lakini yuko shule na bado kwa mahesabu ya kawaida bado ana miaka 500. Na kwenye hicho kitabu amesema hivi, kila mtu anapookoka, anapokufa, anapotoka huku duniani akaenda mbinguni, anapewa mwalimu wake. Na akaambiwa ndio maana Lazaro alipokufa alienda kwenye kifua cha Ibrahim, alienda kwenye kifua cha Ibrahim kama mwalimu wake wa kuanza kumwandaa kwa mambo ya huku mbinguni.
Kwa hiyo ana shule anayofundishwa na mwalimu wake aliyepewa alikuwa ni Ibrahim. Anakuja kwa mwalimu, ni kama tu huku shule, huku duniani. Anakuja kwa mwalimu wa primary, akimaliza primary kuna mwingine ambaye anaufahamu zaidi anamdaka, anampeleka. Kuna mwingine anaufahamu zaidi anampeleka. Mbingu ni kuu kiasi ambacho huwezi ishi bila elimu. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kama huyu Mungu ambaye tunamsoma huku Biblia na saa hii tunafikiri tumemfahamu, kama tukifa tukienda mbinguni tunaanza moja. Huyu Mungu ni mkuu sana. Kiwango chake kiko juu sana. Viumbe vyake vyote hamna hata kiumbe kimoja kinaweza kikamuelezea. Yaani hata ukimleta saa hii umwambie Gabriel au Mikael nielezee Mungu, atakwambia simjui, maana sijui alitokea wapi na sijui alienda kuishia wapi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtu asiye na mwanzo, asiye na mwisho, hajulikana alitokea wapi, hana anaenda kuishia wapi. Utamjifunzaje huyu mtu? Ana kina, ana kimo, ana mapana. Ndio maana ongeza spidi ya kumjua Mungu. Ongeza spidi ya kumjua Mungu. Mwambie mwenzako ongeza spidi ya kumjua Mungu. Vinginevyo kuna watu ambao unafikiri wanaufahamu, kule rohoni ni wako chekechea. Msalimie mwenzako mwambie hivi umeshaama nasari wewe. Yaani ule ufahamu ambao sisi tunaushangaa huku, kule wala. Jitahidi sana kumjua Bwana. Msalimie mwenzako mwambie jitahidi sana kumjua Bwana. Kwa Mungu kuna kina, kuna kimo. Haleluya. Niko na mtu mmoja. Kama kuna kitu ambacho Mungu hataki, ukiwa mjinga kwa mambo ya Mungu, Mungu anayaficha mapenzi yake kwako. Tumalizie hicho kitabu alafu tukasome kitabu kile cha Waefeso. Kitabu hicho cha Waefeso sura ya 5. Msalimie mwenzako mwambie ukiwa mjinga mambo mengi unafichwa. Mambo mengi Mungu anafichaga wajinga. Mengi anawafunulia werevu. Ukitaka Mungu aendelee kuwa karibu na wewe ajifunue sana, hama kwenye ujinga. Msalimie mwenzako mwambie ujinga unachelewesha vitu vingi sana kwako. Ni ukweli kwamba hakuna mtu ambaye sio mjinga, ila tunazidiana. Kila mtu ni mjinga lakini kwa level fulani. Ndio maana hakuna mwisho wa kujifunza. Ingekuta kwamba kuna mtu ambaye sio mjinga kabisa, basi huyo mtu asingejifunza tena. Lakini kila mtu anajifunza kwa sababu kila mtu ana kiwango fulani cha ujinga. Lakini kuna ambaye amesogea sogea kidogo kwenye eneo hilo. Msalimie mwenzako mwambie huwezi kumaliza ujinga kabisa, lakini mwambie sogea. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 17, kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Naomba nisaidie kumsalimia jirani yako. Mwambie Mungu hapendi wajinga. Mwambie Mungu hafurahii wajinga. Kwa sababu hiyo tusifanye nini? Anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Haleluya. Wewe nikwambie, kuwa mjinga kuna kuchelewesha maombi. Biblia inasema kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake, tuna zile haja tulizomuomba. Anasema msiwe wajinga, bali mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu.
Kujua mapenzi ya Mungu kuna kuvusha kwenye mambo mengi, ni pamoja na eneo lako la maombi. Sisi nikwambie, Mungu hajibu wingi wa maneno. Naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Mungu anajibu hoja zilizoko ndani ya maneno. Na hoja lazima ziwe zimepangiliwa kupitia mapenzi yake. Na mapenzi yake yameandikwa katika neno lake. Lazima wakati ukiomba uwe narejea mahali. Ni wapi Mungu alisemaga nini? Unasimama hapo na waambia Mungu ulisema. Danieli alikuwa anasimama kwenye vipengele ambavyo Mungu alinena na Musa. Nehemia alipokuwa akiomba kwa ajili ya ukuta uende ukajengwa, alisimamia vipengele ambavyo Mungu alinena. Kila aliyonena na Mungu kuna vitu fulani alisimamia. Wewe unaenda na maneno matupu. Halafu ukimaliza haya maneno unalia. Mungu ajibu machozi, Mungu anajibu hoja. Kwani Biblia inasemaje? Leteni hoja zenu zenye nini? Jua namna ya kupanga mambo ukienda kwenye kiti cha enzi wewe. Unajua Musa kati ya mtu ambaye alikuwa akienda kwa Mungu, yaani Mungu hawezi mkatalia kitu anachoongea, ni Musa. Maana alikuwa akifika pale ni mtu wa hoja. Siku moja Mungu akamwambia Musa, nataka nikaue taifa hili lote limeshanikasirisha, halafu nianze na wewe. Akapanga hoja. Akamwambia Mungu, sikiliza tu, sikiliza tu tuzungumze, mimi ni wewe ni rafiki yako. Hivi Mungu umewatoa watu kule kwa Farao kwa mkono wenye nguvu, na watu wote duniani wamesikia. Halafu ukiwaangamizia jangwani, watajua kwamba ulikuwa una nguvu za kuwafikisha kule unakotaka kupeleka. Bwana akasema, Musa, umeongea jambo la point. Akasema kwa hoja hiyo nimeahirisha, wacha niende nao. Msalimie mwenzako mwambie toa hoja yenye uzito, hata Mungu akiishika ienee kwenye mkono wake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie mwenzako mwambie kujua kunakupa ufahamu wa namna ya kunena. Hata mbele za Bwana, hata mbele za Bwana, hata mbele za Bwana. Niko na mtu mmoja. Leo tunaenda kuomba vitu viwili. Moja, Mungu akazidishe sana njaa. Yaani Mungu akupe njaa ambayo haitulii, ili ikupe kasi ya kukua. Kwenye kitabu cha Amos anasema itakuweko njaa, sio njaa ya kukosa chakula, ila njaa ya maneno ya Mungu. Mungu akupe njaa. Lakini hiyo njaa, jambo la pili, akupe ufahamu. Hata ukisoma Biblia ukutane na Mungu akinena na wewe. Usije ukawa kama yule towashi wa Kushi, anasoma Biblia na hakuna kitu anaokota huko. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 45, Biblia inasema kwamba Bwana akawafunulia akili wapate kuelewa na maandiko. Kama kuna kitu kinanyima watu kiu ya kusoma Biblia, ni kwa sababu Biblia inakuwa kama gazeti la Mzalendo. Ndio maana kitu hicho hicho ukisoma wewe, mhubiri akisimama mbele yako, utafikiri hiyo Biblia ulionayo na ya kwake ni tofauti. Tofauti ni ufahamu, sio Biblia. Tunaenda kuomba mambo mawili. Bwana atupe njaa ambayo itatufanya tuamke usiku wa manane tusome Biblia. Lakini sio tu kusoma. Ukisoma ukutane na Mungu. Mungu akupe ufahamu ambao kila ukisoma unapata kitu kule ndani. Kila ukisoma unapata kitu kule ndani. Haleluya. Moyo wangu wazi mbele zako Baba, ninakuabudu.
Baba yangu, moyo wangu wazi mbele zako, oh Baba, moyo wangu, moyo wangu, wazi mbele zako, oh Baba yangu, nakuabudu, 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 Bwana, nakuabudu, nakuabudu, Baba, nakuabudu, Baba, nakuabudu, Mungu.
Moja ya kitu ambacho kinamvutia Mungu kwa mtu yoyote, Mungu kujifunua kwake, ni kiu na njaa ya haki. Kwenye Mathayo 5 anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Mungu hashibishi kila mtu. Mungu anashibisha mtu kulingana na njaa yake, kulingana na kiu alionayo. Mungu akaamshe njaa ya neno, akaamshe njaa itakayomvuta Roho Mtakatifu kukufundisha. Roho Mtakatifu ni mwalimu, lakini asiyemlazimisha mwanafunzi kuingia darasani. Ni mwalimu mwema sana, lakini hawezi kukulazimisha kuchukua Biblia. Swala la kuchukua Biblia na kusoma ni la kwako. Swala la kukupa ufunuo ndani ya neno ni la kwake. Mungu anataka kanisa lenye ufahamu sana. Anataka kanisa lake lipee katika mambo ya rohoni kwa viwango sana. Lakini kinachotufikisha hapo ni njaa, yale matamanio ya kumjua Mungu, ile hali ya ndani ambayo inakusukuma kila saa, unaona kama sijatosheka, niko kwenye level ambayo hapana, Mungu nipe neema ya kujua zaidi ya hapa nilipo. Mtu wa aina hiyo Mungu hajifichi kwake. Hatakuamsha hata usiku, atakufundisha. Lakini Mungu akupe ufahamu wa kuelewa na mambo ya rohoni. Ukisikia uelewe, ukisoma uelewe. Wanafunzi walikaa na Yesu wanamsikiliza, lakini walikuwa hawaelewi. Bwana akafunua akili zao. Mungu akatia akili yako nuru. Kiu ya Bwana, njaa ya Bwana itakayokuchukua kwenye viwango vingine vya kumjua Bwana, vya kutembea na Bwana. Mungu akaiamshe ndani yako. Kanisa lina njaa ndogo sana ya mambo ya Mungu. Hata ukiona watu wengi wanamtafuta Mungu, wengi sio njaa, wengi ni mahitaji yao tu binafsi, sio ile njaa kweli ya Mungu. Mungu aamshe njaa ndani ya kanisa. Yesu amekaribia kurudi. Kanisa liko nyuma sana. Yesu amekaribia mno, yuko malangoni. Na watu wa Mungu ni wachache wanaoenda mahali pa kuandaliwa. Malalabose shakamamando ikamainda labose. Anza kumwomba Bwana akupe neema ya njaa kwa ajili ya mambo ya Mungu. Mwambie Mungu natamani kuliko hapa nilipo. Mwambie Mungu natamani usiku na mchana natamani kusoma, natamani kusikia. Uzuri mmoja, Mungu ameinua watumishi wake wengi wana mafundisho YouTube. Kama una smartphone unaweza ukala vile unataka. Mwambie Bwana nipe kukujua. Mwambie Bwana nipe kukujua. Mwambie Bwana nipe kukujua. Kiu yako ya kumjua Bwana ndio inayomfanya Bwana akufundishe, ndio inayomfanya Bwana ajifunue. Hebu omba kwa sauti, omba kila mahali. Omba na neema ya ufunuo. Mwambie Bwana weka ufunuo ndani yangu, kwamba nikisikia au nikisoma nione kuisikia sauti yako ndani ya neno. Omba, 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 omba. Omba, omba. Mtake Mungu, mtake Mungu. Mtake Mungu kwenye eneo lako la kukua, mtake Mungu. Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake, mtake Mungu.
Makalalabase sekabahandalade shekababisa. Baba, mimi sikujui bado, sikujui, sikujui bado. Ninatamani kukujua. Ongeza njaa ndani yangu ya neno lako, ongeza njaa, ongeza njaa usiku na mchana niweze kusoma, usiku na mchana niweze kusikiliza. Weka njaa, weka njaa, weka njaa, weka njaa, niweke njaa, niondolee njaa ya mambo mengine ya kawaida, ili njaa yangu iwe ni wewe, njaa yangu iwe ni neno lako ya Bwana, usiku na mchana nijifunze. Mekakakarabase rikamandalabos rikamandalabesa. Omba roho ya hekima na ya ufunuo. Kwenye kitabu cha Waefeso anasema Bwana awape roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Mwambie Bwana, nipe roho ya ufunuo. Weka ufunuo ndani yangu. Nikisoma Biblia niisikie ikisema na mimi. Ndani ya maandiko nisikie sauti yako. Omba roho ya ufunuo, omba roho ya ufunuo. Omba neema ya ufunuo. Baba, ninaomba roho ya hekima na ufunuo katika kukujua wewe. Macho ya moyo wangu yatiwe nuru, ili nisomapo neno lako nikuone wewe ndani ya neno lako, nikusikie wewe ndani ya neno lako, nipate chakula ndani ya neno lako, nipate uzima ndani ya neno lako, nipate baraka zako ndani ya neno lako. Makabahanda rekabahanda larabehesa mekabade zekahanda larabesa. Huwezi kula zaidi ya njaa ulionayo. Kiwango cha njaa ndicho kiwango cha kula, lakini testi ya chakula cha kiroho ni ufahamu ulionao. Ombea ufahamu wako upate revelation. Omba ufunuo wa Mungu katika akili yako. Omba nuru ya Bwana iangaze akili yako. Daudi aliomba kwenye Zaburi ya 119, akamwambia Bwana, nifumbue macho yangu nione maajabu yaliyomo katika sheria yako. Baba, fungua macho yetu ya ndani, fungua macho ya fahamu, tuweze kuona maajabu yaliyomo kwenye maneno yako. Makabade makabade kakarahasapate. Wamjuao Bwana watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na tuseme amen. Karibu kae. Huwezi kuwa mkuu katika Mungu zaidi ya kiwango unamjua Mungu. Ukuu wa mtu katika Mungu ni kiwango cha kumjua kwake Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Basi chukua sadaka yako tukamshukuru Bwana ili tuweze kumaliza. Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya ufahamu wako.
Tunakushukuru kwa neno lako. Tunakushukuru kwa hayo unayotufundisha. Inua kanisa liweze kukabiliana na nyakati ngumu tulizonazo.